Bismillahir Rahmanir Rahim. Surat Al-Infitara, Suratul Infitar au Suratul Infatara, Sura 82, Suratul Infitar yenye aya 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha as-samaa'u infatarat, wakati mbingu itapopasukiana. Wa idhal kawakibu intatharat, na wakati nyota zitapopukutika. Wa idhal biharu fujirat, na wakati bahari zitakapofunguliwa. Wa idhal quburu bu'thirat, na wakati makaburi yatapofukuliwa. Wakati wa matokeo hayo makubwa hayo mazito ya kutisha, alimat nafsun, itatambua kila nafsi, ma qaddamat, matendo yake iliyotanguliza ya kheri au shari, wa akharat, na iliyochelewesha. Ya ayuha insan, ewe mwana wa Adam, ma gharraka bi rabbikal karim, ni kitu gani kilichokuhadaa wewe kwa Mola wako mtukufu? Alladhi khalaqaka fasawwaka, ambaye amekuumba wewe akakusawazisha. Mlezi wako huyo mtukufu akakuumba akakusawazisha umbo lako. Faadalaka, akakufanya sawa sawa viungo mutanasib. Fi ayi suratin ma sha'a rakabaka, katika ile sura nzuri ya kupendeza aliyoipenda ndiyo aliyokurekebisha. Kalla, hakika hivyo ndivyo mambo yalivyo. Bal tukadhibuna bidini, lakini nyinyi mnaikadhibisha siku ya malipo. Wa inna alaykum lahafidhin, na hakika juu yenu wako malaika wanaohifadhi amali zenu. Kiraman katibin, watukufu waandishi. Ya'lamuna ma taf'aluna, wanajua kila mnalolifanya. Innal abrara lafi na'im, hakika ya watenda mema watakuwa katika neema siku hiyo. Wa innal fujjara lafi jahim, na watenda maovu watakuwa katika moto. Yaslaunaha yawmaddin, wataingia moto huo siku hiyo ya malipo. Wama hum anha bighaibin, na wala hawakuwa hao kwa kuepukana na moto huo kuwa mbali. Wama adraka ma yawmuddin, ni kitu gani kilichokufahamisha wewe ukajua ni ipi siku hiyo ya malipo? Thumma ma adraka ma yawmuddin, kisha tena tunakukariria ni kipi kilichokujulisha wewe ukaijua siku hiyo ya malipo? Basi hiyo si siku ya mchezo, hiyo ni siku nzito. Yauma la tamliku nafsu li nafsin shay'a, ni siku ambayo haitomiliki nafsi yoyote kuimilikia nafsi zake jambo lolote la manufaa wala kuyotoshea lolote la madhara. Wal amru yawma idhil lillah, na maamuzi yote siku hiyo mwenyewe Mwenyezi Mungu. Maamuzi yote siku hiyo ni yake Mwenyezi Mungu. Sadaqallahu alazim.